Nilipo ni kiwanda, nasimama kama kiwanda cha URSUS Tractors Assembly ambapo kipo Kibaha. Sisi tunafanya assembly na kuuza tunafanya assembly ya trekta na kuziuza trekta, ambapo trekta ambazo sisi tunadili nazo ni brand ya URSUS toka nchini Poland. Na tuna trekta za aina nne katika upande wa ukubwa, nikiwa na maana kwamba tuna horsepower 50, horsepower 65, horsepower 75 na horsepower 85. Lakini pia zipo katika mfumo wa two wheel drive na four wheel drive. Tukija katika upande wa kibiashara kama NDC, trekta zetu hiyo ya horsepower 50 inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 38 na laki mbili kama ambavyo imeelezwa pale kwenye bango letu la maonyesho. Lakini pia tuna trekta inayofuatia ya horsepower 65 ambayo bei yake ni milioni 41 na laki tano. Ipo nyingine ambayo inafuata ni horsepower 75 ambayo hiyo ina two wheel drive na four wheel drive. Sasa two wheel drive ina bei yake na four wheel drive ina bei yake, ambayo sasa two wheel drive ni milioni 48 na laki mbili na four wheel drive ni milioni 53 na laki mbili. Kama serikali kabla haijaanza kufanya huu mradi ilifanya tafiti kwa kushirikiana na serikali ya Poland kuangalia jiografia ya Kitanzania inaweza kumudu, ni mashine zipi ambazo zinaweza zikamudu kwa ujumla, kwa wastani ikakizi mazingira yote kama Sumbawanga, wapi, kanda zote za Tanzania. Research ikafanyika na majibu yakatoka. Jamaa zetu ambao ndio wenye kiwanda cha URSUS toka nchini Poland wakatuzalishia hii product, nikiwa na maana kwamba mashine yangu nikipeleka Mtwara itafanya kazi vizuri, nikipeleka sehemu ambapo itakabiliana na udongo wenye tope itafanya kazi vizuri, sehemu ambapo itakabiliana na mchanga itafanya kazi vizuri. Kwa hiyo sasa kwa wateja ambao mpaka sasa hivi sisi tunawamiliki ambao ni zaidi ya 200, hawajaleta claim yoyote kwa mashine zetu kuweza kushindwa kufanya kazi. Kwa minajili hiyo sasa naamini na nina uhakika kwamba katika upande wa performance mashine zinafanya kazi vizuri na bado tunaendelea kuweza kuwafikia wateja na tunaongeza jitihada za kuweza kuwafikia wateja katika kiwango ambacho sisi tunakitarget kuweza kukifikia. Shirika la Maendeleo la Taifa sasa hivi ipo katika mfumo wa kuuza kwa cash, lakini tumeleta ofa ambayo inamsaidia mkulima ambaye pengine hawezi kuweza kuafford ile bei kwa wakati mmoja kulipa cash. Mkulima sasa hivi ana uwezo wa kuweza kulipa asilimia 25 ya bei halisi ya trekta ambalo analitaka, ambapo sasa akishalipa hiyo bei atakuwa anadaiwa asilimia inayobaki ambayo ni asilimia 75 ambayo atailipa, ataimalizia katika kipindi cha miaka 2 ambacho atakwenda kuifanyia mashine yetu kazi. Hakuna bondi yoyote wala hakuna interest yoyote ambayo sisi tutamdai, lakini anatakiwa aweze kukidhi vigezo vya kisheria ambavyo akija kwetu atajaza fomu, ataelekezwa namna kwenda kuitumia mashine, atashauriwa ni mashine gani aweze kuichukua, lakini pia sisi tutamshauri kulingana na uwezo wake ni mashine gani ambayo itamfaa, nikiwa na maana kwamba ana uwezo kiasi gani, ana hekari kiasi gani. Hatuwezi tukamshauri mkulima achukue horsepower 85 ana hekari 30.